Wakati michuano ya Mapinduzi Cup yanaendelea pale visiwani Zanzibar, lakini hiyo haijazuia ligi kuu soka ya Tanzania bara kuendelea hii leo katika uwanja wa Nyamagana hapa jijini Mwanza. Alliance walikuwa wenyeji wakiwakaribisha JKT Tanzania kutoka kule mkoani Pwani. Sasa JKT Tanzania wakiwa wageni hii leo wamefanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 1-0 katika dakika 90 ambazo zilikuwa ni nzuri, lakini JKT Tanzania walianza vizuri, kwani dakika ya 15 Edson Katanga kaiandikia goli JKT Tanzania ikitokea upande wa kona, ambayo kona ilipigwa moja kwa moja na baadaye Alliance wakaruhusu mpira huo kuingia kambani, na mara baada ya dakika 90 kutamatika zikionyesha Alliance 0 JKT Tanzania ambao ni wageni goli 1. Mara baada ya dakika hizo 90 nikaongea na walimu wa timu zote mbili, nikaanza na Abdullah Mohamed, kocha wa JKT Tanzania ambaye ameibuka na ushindi siku ya hii leo. Anasemaje? Tumsikilize Abdullah Mohamed.
Kwanza nashukuru. Nadhani siri kubwa tumepata matokeo kwa sababu kulikuwa na game plan ambayo ndio tumefanyia kazi, ndio maana tukapata matokeo. Tunajua kama vijana wa Alliance ni wazuri, wanacheza mpira sana chini. Kwa hivyo sisi tumekuja kwa umakini kabisa kujua namna gani kasoro zao. Tumeona na sisi wenyewe tumejipanga. Kwa hiyo tumetumia makosa ambayo wameyafanya, sisi tumepata goal. Lakini hata hivyo ni timu nzuri sana. Niwashukuru vijana wangu kwa kufuata maelekezo vizuri na vile vile kutambua umuhimu wa point tatu ugenini. Kwa hivyo hilo ni kitu muhimu sana kwa sababu zimetusaidia sana.
Bado upo hapa Mwanza?
Naingia kama nitakavyoona niingie katika mechi hiyo. Kwa hiyo kila mechi na game plan. Kwa hiyo game plan yangu siku ambao nadhani sitoizungumza, lakini na imani tuna game plan, tunacheza na Mbao, na Mbao ni timu nzuri, timu ambayo ina historia ya soka. Kwa hiyo sisi tunakwenda kwa kujipanga vizuri na tutapambana nao tutafute matokeo. Hii ni hali ya mchezo. Hali ya mchezo ndio ilivyo, kwa sababu mchezo lazima uwe na nguvu, kwa sababu bila fiziko huwezi kucheza mpira. Kwa hiyo mimi niseme wachezaji wamepambana kwa namna yao na tumewambia, kwa sababu tumewajenga kimwili, kwa hiyo wamekuja kufanya kazi, kwa sababu kazi ya mpira ni kushindana kimwili. Kwa hiyo kwanza tuwini hicho kwanza, na tumewini, ndio maana tukapata matokeo.
Ni Abdullah Muhammad, kocha wa kikosi cha JKT Tanzania. Lakini kwa upande wa Alliance, kocha Kesi Mzirai naye pia akazungumza kile ambacho kimepelekea kupoteza, huku akisema kona ama mipira ile ya kona kwao ndio limekuwa tatizo. Kesi Mzirai.
Kwanza niseme mechi imemalizika salama, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Pili niwapongeze walioshinda JKT kwa sababu ndio mpira. Katika hali ya kiufundi ni kwamba bado tunarudia makosa yale yale ambayo tunayafanya siku zote na ambayo tunayafanyia kazi. Umeona tumeweza kufungwa goli la kona na hata Iringa tulifungwa goli la kona. Kwa hiyo bado vijana wanarudia yale makosa ambayo ni mepesi wakaweza kuwapatia wapinzani waweze kupata goli. Sio kwamba nilikuwa sina mshambuliaji, sema katika mfumo tu jinsi watu walivyokuwa wanajifisha, lakini mshambuliaji alikuwepo. Sema nilikuja kubaini tu kwamba wao wana midfield wengi, basi na mimi nikabidi nibadilishe mfumo. Tuna wachezaji wengi ambao hawapo, wengine ni majeruhi kama mmoja wapo uliomtaja, lakini vile vile tuna wachezaji ambao wamekwenda majaribio. Sasa ni vitu ambavyo vinatokea katika timu na ndio maana umeona tumechezesha watu wengine. Sijasema kwamba umekosa kwa sababu tumesajili wachezaji zaidi ya 24. Sasa ulivyoniuliza swala la wachezaji wengine nikwambia kwamba wachezaji ni majeruhi, lakini hata hao wamefanya kazi vizuri. Naweza kusema tu kwamba JKT walikuwa na bahati. Angalia nafasi ambazo tumetengeneza, umakini bado unazidi kukosekana katika washambuliaji wetu, lakini na bahati tunaona mipira inagonga mwamba inatoka nje. Mpira ni matokeo, kwa sababu hata sisi tunakwenda away, tunakwenda kushinda. Kwa hiyo ni matokeo ya mpira. Vijana wameona wamepambana mpaka dakika za mwisho, lakini bahati haikuwa ya kwetu vile vile.
Kesi Mzirai, kocha wa kikosi cha Alliance, akitanabaisha kuhusiana na kupoteza kwa mchezo wa siku ya hii leo kunako dimba kongwe la Nyamagana hapa jijini Mwanza. Na mimi namaliza hivyo, sina la ziada. Jina langu ni Haidal Maulid Mangula.